Kwani anidhulumu mimi? Bwana Mwanduni mimi nitajamuonyesha mke wangu. Acha Mungu nitajamuonyesha.
Hasa kwanza na wewe mume wangu, wewe kufungisha ndoa wapi na wapi?
Hata mwenyewe nashanga. Maana hata mwenyewe nashanga, maana hata sina lote nalolijua.
Yaani kila siku nakwambia mume wangu, tafuta kazi ya maana, tafuta kazi ya maana mume wangu. Haya leo umedhulumiwa, kesho utafanya kuja umepigwa hapa.
Tena hapo kwenye masala ya kupiga ndo asintanie kabisa. Wake masuala ya kupigana wasintanie. Nitampiga washadide, wakatali, washahide, wahauli. Yaani nitampiga majina yote akalate, maana najua vizuri. Tena si yani tena hata masala ya kupigana hawezi nipiga mimi. Hey, yani yule angetaka masuala ya kupigana ningemuonyesha. Yaani nakwambia angemuonyesha. Na kusoma masuala ya kazi mtu wangu naomba tuache kama alivyo. Maana ukiniambia nitafute kazi, watu wa mjini watanipa kazi. Hao wanaume akishanipa kazi mimi mimi nitakuwa nina kazi humu ndani. Wakinipa kazi ya wanaume wadaa wakanipa mimi kazi. Hiyo kazi wakanipa kazi, mimi humu ndani nitakuwa nina kazi. Kwa kwani haribu yangu kazi.
Ndio mtafute kazi ya maana ufanye mume wangu.
Sana wewe, mimi kajua utanibembeleza hapa, unipetipeti mama, uniimbie kiiti hapa, kidogo mawazo yashuke. Wewe naye waanza chamba. Hani nikimbilie wapi eh? Kama rafiki yangu tu alifanya vile, wewe alifanya hivi. Haya sasa mimi ngoja nifike kwa ndani nipate kulala, kama wewe unachanganya.
Pita.
Haya bwana wewe, tena naomba usinani kabisa tena kwenu na wewe sasa hivi usinichanganye.